Tangu mwaka 1964, Mwenge wa Uhuru umekuwa si tukio tu la kitaifa, bali darasa la uzalendo linalopita kijiji hadi kijiji, kata hadi kata, yani wilaya hadi wilaya. Kila unapowashwa si moto tu unaoangaza, bali ni ahadi ya taifa kusonga mbele bila kuacha mtu nyuma. Na leo hii ahadi hiyo imesikika ikilia ndani ya wilaya ya Tabora baada ya kupokelewa kutoka Sikonge kwa mikono ya heshima na mkuu wa wilaya ya Tabora Bi Upendo Wela, ambaye amekabidhiwa rasmi na mkuu wa wilaya ya Sikonge.
Mimi Upendo Belt Wela, mkuu wa wilaya ya Tabora, ninakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwako Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Sikonge Thomas Mwinga. Mwenge huu ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara.
Baada ya mapokezi, Mwenge wa Uhuru umefanya wajibu wake wa kihistoria, yaani kukagua, kuzindua na kuweka jiwe la msingi. Safari ya Mwenge leo hii imepita kwenye tarafa mbili ndani ya kata nne, ikibeba ujumbe unaosema jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa 2025 kwa amani na utulivu, ambapo miradi takribani 8 ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 19 imefikiwa na Mwenge leo hii ukianza kumulika mradi wa kituo cha afya Tetemia. Mradi huu si jengo tu lenye kuta na paa, ni moyo wa afya ya jamii, ambapo leo hii Mwenge umekanyaga ardhi ya Tetemia na kukuta sauti ya matumaini ya kina mama wajawazito, watoto na wagonjwa waliokuwa wakisubiri huduma karibu na makazi yao. Na kumbuka vile vile, mradi huu umebeba nguvu za wananchi kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Na katika kuonesha wazi kuwa Mwenge ni mlango wa vijana wa Tabora kuingia kwenye dunia ya teknolojia ya kisasa, kupitia mkopo wa asilimia 10 wa halmashauri, vijana hawa wamepata milioni 50 zisizo na riba, wakipata zana za kurekodia, kutengeneza maudhui na kurusha matangazo mubashara mitandaoni. Mwenge ulipokanyaga studio ya Kazi Digital, zikaonekana ndoto kubwa za vijana.
Mkopo huu uliwezesha kununua vifaa vya kurekodia sauti na video. Hadi sasa tumeweza kurejesha mkopo wa shilingi milioni 4 na laki 1.
Wapo baadhi ya vijana bado hawajaenda kutumia fedha hizi za asilimia 10. Kuanzia leo ni waombe kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Hakokei kiongozi yoyote akaja akawaomba wananchi na vijana kwa unyenyekevu wa hali ya juu, mwende mkachukue fedha. Jambo hilo kama kuna mtu aliwahi kuliona miaka iliyopita huko, basi anyanyue mkono na aniambie kwamba leo hii kijana unaambiwa kwa unyenyekevu nenda kachukue fedha. Kwa kweli ndugu zangu, hii ni historia kubwa aliyoiweka Daktari Samia. Twendeni tukatumie fedha hizo kama ambavyo ametuambia viongozi wetu. Mimi naamini mkuu wa wilaya na kamati ya usalama wamejipanga vyema kwa ajili ya kuwasaidia vijana na makundi mbalimbali.
Mwenge umefika pia na kukagua barabara ya maili 5 yenye urefu wa kilomita 2.418 kutoka vumbi la zamani sasa inang'aa kwa lami, ikigharimu zaidi ya bilioni 16 kutoka serikali kuu. Mwenge ulipopita uliona si tu kama barabara, bali ni daraja linalounganisha huduma, biashara na maisha. Kama unavyofahamu, ujua uhifadhi wa mazingira na nishati safi. Na hapa ndipo Mwenge ulipokutana na mapinduzi ya kijani, yaani jeshi la magereza likizalisha makaa mbadala yasiyoweza kuharibu misitu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan kufuatia kampeni hii bora aliyoianzisha ili kulinda na kuhifadhi mazingira, ambapo mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 20 na umekuwa mfano wa kuigwa kitaifa, ukipongezwa na kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Ismaili Ussi. Na kwa sasa Tabora inaendelea kuwa salama kupitia mradi wa uhifadhi wa chanzo cha maji cha bwawa la Igombe ambacho ni pumzi ya wilaya ya Tabora. Mradi huu wa uhifadhi umepongezwa kwa kiwango cha juu, kwani mradi huu ni dhamana ya uhai wa vizazi vya sasa na vijavyo. Kumbuka jiwe la msingi ambalo limewekwa leo hii ni zaidi ya mawe na saruji, ni ahadi ya kizazi kipya kukataa ufisadi. Watoto wa Ipuli walisimama wakiwa na macho yenye nuru ya kesho safi. Mwenge ulipoondoka uliwaacha na ujumbe mmoja: rushwa ni adui wa haki. Kwa miradi hii minane, Tabora imeandika sura mpya ya maendeleo. Zaidi ya bilioni 19 zimewekwa katika afya, elimu, mazingira, teknolojia pamoja na utawala bora, ambapo Mwenge umeacha si moto tu, bali mwanga wa mshikamano. Kama alivyosema Mswahili mwenzangu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2025, ndugu Ismaili Ali Ussi, na sisi Waswahili tunasema ile usione vielea vimeundwa, leo imepata maana yake kamili mkoani Tabora. Yaani kila ukuta, kila darasa, Kila tone la maji na kila kijana anayerekodi sauti kupitia mradi wa digital ni matokeo ya mshikamano wa wananchi na serikali yao. Mwenge wa Uhuru ni furaha kwa wananchi wa wilaya ya Tabora, na katika kulionyesha hilo kwa vitendo, wananchi wameungana kwa pamoja kukesha na Mwenge wa Uhuru katika eneo la viwanja vya shule ya msingi Kanyenye. Mwenge unaondoka Tabora, lakini mwanga wake unabaki mioyoni. Mwanga wa mshikamano, mshikamano wa maendeleo na mshikamano wa taifa lenye kauli moja.
Sauda Salum Mtondoo, mkuu wa wilaya ya Igunga, leo tarehe 31 mwezi wa 7 2025, kwa heshima kubwa ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2025 kutoka kwako Mheshimiwa Upendo Wela, mkuu wa wilaya ya Tabora, ukiwa salama, unawaka, unang'aa na unameremeta.
Kwa sisi wilaya ya Tabora hatuna mashaka juu ya mchango wa wananchi katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2025 kwenye wilaya yao, kwani wamejitokeza kwa wingi, wameulaki na wameufurahia mno. Karibu tena Mwenge wa Uhuru, kwani wilaya ya Tabora ni yako.